Watu wa Mungu, nawajia tena kwa title nyingine isemayo waimbaji na wanakwaya wengi ni vinyonga, hamweleweki, mnaimba kingine, mnaishi kingine, mnaimba kingine, mnaishi kingine. Elewekeni tujue mpo upande wa nani. Je, ni wa Mungu au wa Shetani? Narudia tena, waimbaji na wanakwaya wengi ni vinyonga, hamweleweki, mnaimba kingine, mnaishi kingine. Elewekeni tujue mpo upande wa nani. Je, wa Mungu au wa Shetani? Kwa maana ndio sababu ya wengi waimbaji, wengi wanakwaya ni wengi sana, ndo huumwa sana, ni wengi sana huwa na mawazo mengi sana. Kwa nini? Utanielewa. Kwa sababu hii, wengi huimba kingine, huishi kingine. Yaani akiwa nje au mkiwa mahali popote, mnaimba kingine, mnaishi vingine. Yaani utakuta ni wewe mwenyewe unaimba acha dhambi, acha dhambi, sijui nini dhambi, sijui nini, alafu ukikutwa kwenye maisha yako binafsi unaishi kingine, kinyume na maneno yale uliyokuwa unayasema. Unaishi, unaimba kingine, pia unaishi vingine. Ndio sababu kwa maana hii Shetani hutaka mtu ajitoe mzima mzima kwake, lakini pia Mungu hutaka mtu ajitoe mzima mzima kwake. Ndio sababu hamueleweki, mpo upande wa Mungu ama upande wa Shetani, kwa maana hamueleweki, mnaimba kingine, mnaishi vingine. Elewekeni moja, tujue mpo upande wa Mungu ama upande wa Shetani. Na kujua upo upande wa Mungu si vile tu unavyoimba ama utakavyoimba. Kujua upo upande wa Mungu ni vile utakavyoimba, na kwenye maisha yako binafsi unaishi sawa na vile ulivyoimba. Tunajua bila shaka tunajua kabisa huyu yupo upande wa Mungu. Na kujua upo upande wa Shetani si vile tu kujua upo upande wa Shetani ni vile utakavyoimba kingine, alafu nyuma ya pazia unaishi vingine. Yaani kwamba kwa maana hii kwamba unaimba kingine, nyuma ya pazia unaishi vingine, kinyume na vile ulivyoimba. Ndio maana nimesema waimbaji wengi na wanakwaya wengi ni vinyonga, hamueleweki. Hamueleweki, mpo upande wa nani? Upande wa Mungu ama upande wa Shetani? Mbona nyuma ya pazia mnaishi tofauti na vile mlivyoimba? Yaani wewe unajulikana tu ukiwa kwenye kuimba, lakini nyuma ya kuimba, nyuma ya maisha yako, nyuma ya kwenye kuimba una njia tofauti kabisa na zile unazo na yale maneno unayoimba. Sasa tunataka tujue jambo moja, upo kama ni wa Shetani uwe waziwazi, mzima mzima, ujitoe kwake, kwa maana Shetani hapendi mtu vuguvugu, lakini pia Mungu hapendi mtu vuguvugu. Ndiyo sababu wengi mnaumwa, mna magonjwa sana, kwa sababu mmechagua upande wa Mungu na upande wa shetani. Yaani mpo katikati, upande wa vuguvugu. Chagua njia moja, chagua moja tu, ujulikane kwa hiyo. Na kujulikana, yani kujulikana kwa maneno ni jambo moja, lakini pia maisha yako yatambulikane, u mtu wa Mungu ama u mtu wa shetani. Maisha yako yatambulikane, si kwenye kuimba tu tukujue wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi. No, kote utambulikane, u mtu wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye kuimba u mtu wa Mungu, kwenye maisha yako u mtu wa Mungu, u mtu wa Mungu. Lakini wengi ndio mmekuwa sababu ya wengi sana, yani wengi mmekuwa sababu ya kuwavunja watu wengi mioyo. Wengi wanaimbaji na wanakwaya mmekuwa sababu ya wengi waishi hakuna wokovu, lakini kumbe wokovu upo. Mmewavunja moyo kwa namna hii, kwa kuimba kingine, lakini pia na kuishi vingine. Huyo huyo aliyeimba hivi utakuta nyuma ya pazia huishi vingine. Sasa wewe eleweka, ujulikane, tujue huu mtu wa Mungu au huu mtu wa shetani. Kwa maana shetani hapendi watu vuguvugu, lakini pia Mungu hapendi watu vuguvugu. Anataka ukijitoa kwake ujitoe mzima mzima, lakini pia shetani hutaka mtu ajitoe mzima mzima. Ngoja nisome maandiko hapa, niyasome maandiko hapa, niyasome maandiko hapa. Ufunuo 14 na ule mstari wa 15. Ufunuo sura ya 4, sura ya 4 na ule mstari wa 15. Anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Yani kwa sababu hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Chagua upande mmoja, kuwa upande wa Mungu ama upande wa shetani. Mzima mzima, mzima mzima. Wengi mnavunja moyo sana watu kwa sababu watakuona unaimba kingine, unaimba kingine, lakini pia nyuma ya pazia unaishi vingine. Sasa hao wakikuona hao wataishi basi wokovu ndo huo, hakuna. Waliokuwa na wokovu ni wa zamani tu, lakini kumbe njia ni ile ile. Yesu anasema mimi ndo njia na kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba bila kupita kwa yeye. Kwa hiyo eleweka, ujulikane, huu upande wa Mungu au upande wa shetani. Wengi ni vinyonga, waimbaji na wanakwaya wengi ni vinyonga kwa sababu hamueleweki, mpo upande wa Mungu ama upande wa shetani. Wengi ni vinyonga. Kwenye kuimba utaonesha rangi nyeusi, lakini pia kwenye maisha yako utaonesha rangi nyekundu. Sasa wewe haueleweki, wewe eleweka, tujue moja, huu mtu wa Mungu ama huu mtu wa shetani. Kwa maana Mungu hapendi vuguvugu, pia shetani hapendi vuguvugu.
Kila mtu hutaka mtu ajitoe kwake mzima mzima. Kwa upande wa Mungu ukijitoa nusu, lazima ukutane na mapigo. Kwa shetani ukijitoa nusu, lazima ukutane na mapigo. Yaani kwa shetani upo, kwa Mungu upo. Katikati lazima ukutane na mapigo. Chagua moja, u mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu mzima mzima, au mtu wa shetani mzima mzima. Katikati utapigwa, katikati utakutana na magonjwa ya kila namna, na wala hautakuwa ukijaribiwa, utakuwa ukipigwa na kuchapwa ili kukuonesha haupo salama wewe, ili kukuonesha ulipo upo tofauti na njia uliotakiwa kuwepo. Nitakujia kwa wakati mwingine tena. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nayo yanyosheni mapito yake, kwa maana ana heri sana mtu yule afae katika Bwana tangu nyakati hizi, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.